Ndiyo maana ukiangalia katika suala la mavazi tumetakiwa tuvae kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala la matembezi tumetakiwa tutembee kama alivyokuwa Mtume. Suala la kula, kunywa, ukiangalia kwenye kula Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yakulanna ahadukum bishimali wala yashrabanna biha fa inna shaytana yashrabu bishimali wa yakul biha, msile wala msinywe kwa mikono yenu ya kushoto, kwa sababu sheitani yeye unywa na kula kupitia mkono wake wa kushoto. Maana yake mwenye kula kwa mkono wa kulia na kunywa, huyo itakuwa amemuigiza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na yule ambaye atakuwa anakula au kunywa kwa mkono wa kushoto, yeye atakuwa anamuigiza nani? Anamuigiza shetani. Kwa hiyo kigezo chema cha Muislamu ni Mtume, wala kigezo chema cha Muislamu si shetani wala sio mtu. Leo tunaona kuna msuguano mkubwa sana kwa yule ambaye atajifungamanisha na aliyekuwa Mtume. Kila ambavyo utajitahidi kufanana na Mtume, ndio inakuwa ni kiroja katika jamii inayokuzunguka. Kwa yule naye bwana kisuruali vifupi, yule bwana naye ana majidevu, yule bwana naye akifanya, basi itakuwa magezo makubwa makubwa. Sasa Allah tayari ametufundisha tumuigize Mtume, wataka tumuigize nani? Haijanukuliwa, haijaripotiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia wakati akanyoa ndevu zake. Haijaripotiwa, haijasimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiburuza nguo zake. Sasa wanataka tumuigize nani? Wakati aya imekuja hiyo kwa taukidi ya kasa, Allah anaapa kabisa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini leo kwa kuwa yale ya kujipamba nayo katika Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuwa ni ajabu kwenye jamii, ndipo vijana wetu wanapoamua sasa kuwaigiza wanadamu wenzao wa kawaida. Leo kuna majumba yetu, kuna watu wanafuga marasta kama alivyokuwa Bob Marley, na wala jamii haiwashangai watu hao. Jamii inamshangaa kijana anaofuga ndevu, jamii inamshangaa kijana anaovaa nusu safi, lakini jamii inaona ni kawaida mtu kufuga marasta ikawa anuka ovyo ovyo kupitia kama umepitiwa na kinyesi, lakini jamii hiyo ndio inakubali kwa sababu hiyo. Lakini yule anajifananisha na Mtume, jamii inamuona kwamba amechelewa, haeleweki, kijana mjinga, sijui na nini. Lakini angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha jinsi ya kuishi, kwamba tumfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kioo chetu katika kula kwetu, kuvaa kwetu, kutembea kwetu, kulala kwetu.